Mtazamaji, tuangalie taarifa nyingine ambayo ni ya kushangaza. Familia moja imekuwa ikikaa na mabaki ya mpendwa wao kwa miaka 4 sasa katika eneo la Thika. Familia hii inasema kwamba imeshindwa kumzika mpendwa wao aliyeliwa na fisi mwaka 2017 kutokana na kukosa kibali cha chifu au kibali cha serikali cha kuendesha mazishi hayo. Mwanahabari wetu Leila Mohamed anaripoti hiyo kwa kina.
Unapowasili kwenye boma la Raymond Njuguna, unakaribishwa na nyuso zilizojaa huzuni, familia hii ikisema kwamba japo mauti ya mwana wao yalimjia miaka 4 iliyopita, maisha tangu hapo yamesalia ya kuomboleza.
Kulikuwa mwaka wa 2017, brother yangu mwezi wa tatu alikuliwa na fisi, na nikapigiwa simu na wale watu walikuwa wamefika mbeleni, wakakuta brother yangu amekuliwa. Mimi nikaenda nikafika hapo. Mimi nikifika hapo nikakuta damu, mifupa kidogo kidogo, jaketi yake, trouser yake, hata shati yake, nilikuta vitu yake hapo. Ile tulikuwa tukimjua ni yeye.
Familia inasema ilishirikiana na polisi siku hiyo, na walipoondoka jamaa za mwenda zake waliendelea kutafuta mabaki yake Joseph.
Kitu wiki moja tulienda kutafuta, tukakutana na kichwa yake ikiwa huko kwa msituni. Kichwa hiyo nikapigia DCIO, DCIO akakuja na mkubwa wake wa Kiambu na wakachukua hiyo kitu,
Tumaini la kumzika mwenda zake linazidi kufifia kutokana na kimya kutoka kwa serikali.
kichwa yake ndiye walishukua. Na akaniambia niende nijitayarishe, tupeleke hiyo kitu Nairobi. Tukapeleka na mskari anaitwa Omodi, tukakutana Katuanyaga. Tulipeleka hadi huko tukafikisha huko government chemist.
Huku kichwa chake Joseph kikiwa jijini Nairobi, mifupa yake ipo kwenye sanduku hili nyumbani, jamaa zake wasijue la kufanya kuihusu. Mamake Njuguna amesalia na picha hii mkononi, ikiwa kumbukumbu ya mapenzi na uchungu wa mama kwa mwanawe.
Sasa sisi tunahuzunika sana kwa sababu hata mifupa yake bado tunakuanga nayo hapa kwa nyumba. Sasa hata tunashindwa kama wakati ule tutampumzika kwa nini na tutafanya maombolezi yake mwaka gani, kwa sababu hiyo ni miaka mingi imepita na hakuna jukumu yoyote imeshachukuliwa.
Juhudi zetu kupata majibu kutoka kwa chifu wa eneo hilo kwa sasa zimegonga mwamba, japo amepokea jumbe za simu kutoa taarifa kuhusu hali iliyoipata familia hii ya Njuguna.
Mimi ningeuliza tupewe hiyo barua tusike hii mifupa. Kwa sababu mimi vile ninajua kushika mtu bila permit hiyo ni makosa. Hakuna mtu mwingine alisikwa bila permit.
Leila Mohamed, NTV.